Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Sefu Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Jumla ya wanafunzi milioni 1.58 kufanya mtihani wa taifa wa upimaji wa darasa la 4 utakaofanyika Oktoba 22 na 23, 2025. Serikali yatoa shilingi bilioni 4.6 kujenga majengo 16 na vifaa tiba katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara. Katika rubaa za kimataifa, Iraq yapinga Israel kutumia anga yake kutishia Iran na majirani wengine. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Zaidi ya wanafunzi milioni 1.5 wanataraji kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 SFNA katika mitihani inayotaraji kufanyika kwa siku mbili, Oktoba 22 na Oktoba 23, 2025, ikiwa ni mara ya kwanza kufanyika chini ya mtaala ulioboreshwa. Katibu mtendaji wa NECTA Profesa Saidi Ali Mohamed amesema jumla ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa ni milioni 1.58, kati ya wavulana ni 768,290 sawa na asilimia 48.31 na wasichana ni 817,850 sawa na asilimia 51.69.
Kuanzia mwaka 2025 wanafunzi wa darasa la 4 watafanya upimaji wa kitaifa kwa mara ya kwanza kwa kuzingatia sera ya elimu na mtaala ulioboreshwa, ambapo watafanya masomo 6 ya msingi: sayansi, hisabati, jiografia na mazingira, sanaa, michezo, Kiswahili, English language na historia ya Tanzania na maadili. Aidha, kutakuwa na masomo chaguzi matatu: lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiarabu na lugha ya Kichina, ambapo mwanafunzi ana fursa ya kufanya somo moja tu.
Profesa Saidi amesema maandalizi yote yamekamilika kabla ya kuanza kwa mitihani, akizitaka kamati za mitihani katika mikoa na halmashauri kuhakikisha vituo vyote vya mitihani vinakuwa salama na utulivu.
Aidha, maandalizi yote kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo yapo salama, tulivu na kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi walioteuliwa kusimamia upimaji kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini, weledi, uadilifu hali ya juu na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo ili kila mwanafunzi apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe wanafunzi wote wanafanya upimaji kwa muda uliopangwa kwa mujibu wa ratiba na katika hali ya utulivu.
Jumuiya ya Ansari Sunna Tanzania JASUTA imewahimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025 na kuachana na mihemko inayoweza kulitumbukiza taifa kwenye machafuko.
Taarifa ya Abdallah Matotola inasimuliwa studio naye Rajab Shaban Matuga.
Akisoma tamko la JASUTA kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu 2025 kwa niaba ya amiri wa JASUTA Sheikh Juma Omar Poli, mjumbe kamati tendaji taifa Sheikh Ramadhan Idi amesema maslahi ya taifa yanapaswa kutangulizwa mbele katika kipindi chote cha uchaguzi ili kuinusuru nchi na athari hasi za uchaguzi zinazoweza kujitokeza.
Tukio la uchaguzi ni tukio nyeti, ni tukio muhimu sana katika nchi yetu. Kama halikufanyika kwa umakini, kutanguliza mbele maslahi ya taifa, mara nyingi hupelekea katika uvunjifu wa amani na hata kulitumbukiza taifa katika janga la machafuko. Jumuiya ya Ansar Sunna Tanzania inawahimiza na kuwaomba wananchi wote kushiriki kikamilifu katika zoezi la kupiga kura kwa amani. Kwa wale ambao hawatoshiriki zoezi hilo, tunawahimiza na kuwaomba watulie majumbani na kujiepusha na matukio yote yenye viashiria vya uvunjifu wa amani.
Aidha, JASUTA imepinga vikali matumizi mabaya ya mitandao yenye nia ovu ya kueneza chuki na uvunjifu wa amani.
Jumuiya ya Ansar Sunna Tanzania inatoa wito kwa viongozi wake wote, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya na mashehe wa kata, kuzitumia nyumba za ibada kuwa ndiyo sehemu ya kufundisha imani yetu na amani ya nchi yetu, kulinda na kuhifadhi amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tanzania ni nchi ya amani, tuhifadhi amani yetu kwa uadilifu, upendo na mshikamano.
Katika hatua nyingine, tahadhari muhimu imetolewa kwa vijana wa Tanzania kuepuka mihemuko, badala yake kujitokeza kwa wingi Oktoba 29, 2025 kuchagua viongozi wao kwa miaka mingine mitano.
Wapunguze mihemko, wapige kura vizuri, wajitokeze hiyo tarehe 29 kwenda kupiga kura kwa wale ambao wanaopenda kwamba kupiga kura. Lakini kupiga kura ni haki yako. Ukiacha kupiga kura ni maana yake umetupa haki yako. Nenda kachague yule ambaye unaona kwamba huyu anaweza kukuletea maendeleo na mafanikio katika kipindi cha miaka hii mitano mpaka 2030.
Tulinde amani yetu, tusisikilize chokochoko na watu wa kutaka kuvunja amani ya nchi yetu. Amani ni kitu adhimu sana. Bila ya amani huwezi kufanya chochote nchi yoyote ile, sababu tumeona nchi chungu mzima duniani huko wananchi wake hawaishi kwa amani. Kwa hiyo vitu vyote vimesimama. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tulinde amani yetu.
Viongozi wa kamati ya amani na usalama wilaya Ilemela mkoani Mwanza wamewahimiza wananchi kuendelea kutunza na kudumisha amani iliyopo nchini katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na Mahaasin TV, viongozi hao wa kamati ya amani na usalama wilaya Ilemela wamesema amani ndiyo msingi wa taifa lolote katika kupiga hatua za maendeleo na kudumisha misingi ya demokrasia.
Wana Mwanza kwa ujumla na wana Ilemela kwa ujumla, kina baba na kina mama, ndugu zangu, amani ndo uti wa mgongo wa maisha ya wanadamu. Pasipokuwa na amani hakuna jambo litakalofanyika. Pasina amani hakuna biashara, pasina amani hakuna ibada, pasina amani hakuna uvuvi, pasina amani hakuna kilimo. Niwaombe sana kwa heshima kubwa na taadhima, siku zilizobaki ni chache kuendea siku ya uchaguzi tarehe 29. Tuishike na tuidumishe tunu hii.
Nchi yetu inahitaji amani na tunahitaji kuwa na amani siku zote. Sisi tutakuwa tunaiendeleza amani.
Aidha, viongozi hao pia wametoa wito kwa wananchi kujitokeza siku ya uchaguzi Oktoba 29 mwaka huu kwenda kutimiza haki yao ya msingi kikatiba kwa kuwachagua viongozi wapenda maendeleo watakaoliongoza taifa katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Tunawasihi kabisa watu wote waweze kushiriki katika zoezi hilo kwa amani. Taratibu zimewekwa na tunapaswa kuzifuata. Kila aliyejiandikisha asisite kwenda kupiga kura, kwani kutakuwa na usalama na amani ya kutosha. Usiogope, nenda kapige kura ili tumpate kiongozi ambaye atatuongoza tena katika miaka 5.
Baada ya kuwa umetimiza wajibu wako wa kupiga kura na kumchagua kiongozi unayemuona kuwa ni sahihi kwenda kuliongoza taifa hili, jukumu la kusimamia kura zile sio lako. Wako mawakala waliochaguliwa na vyama husika, ambao wao ndo waliopewa jukumu hilo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la ushauri la wazee wilaya Ilemela Mohamed Yusuf Hassan amewataka wazee kujitokeza siku ya uchaguzi na kuwaonya vijana kutotumika na makundi ya ushawishi kutoka kwa baadhi ya watu wenye nia ovu na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Natoa wito kwa wazee wote wa manispaa wilaya Ilemela na kwa nchi yote kwa pamoja, ikifika tarehe hiyo bila woga tujitokeze kwenda kupiga kura katika vituo ambavyo vimepangwa, kwa sababu hii ni haki yetu sisi. Vile vile tunawaomba vijana wetu mjitokeze kwenda kupiga kura katika vituo ambavyo kwamba mmevijiandikisha kwa njia salama na amani.
Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 4.6 kujenga majengo 16 na vifaa tiba katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara ili kuboresha utoaji wa huduma za afya na kupunguza adha wanazokabiliana nazo wananchi.
Akikagua majengo hayo na vifaa tiba katika hospitali ya Kwikonelo iliyopo halmashauri ya wilaya Musoma, mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka ameelezea adha walizokuwa wanakabiliana nazo wakazi wa maeneo hayo.
Katika wilaya yetu hii huku Musoma vijijini, wananchi walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kwenda kufata hospitali hasa Musoma mjini. Wananchi walikuwa wanatembea takribani kilomita 80 mpaka 90, lakini na miundombinu ambayo sio rafiki, hasa kina mama wazee walikuwa wanapata kadhia kubwa. Ukisikia kutoka kwa kina mama wenyewe kuambia, wakati mwingine walikuwa wanajifungulia njiani, lakini wakati mwingine vifo mbalimbali vilikuwa vinatokea. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya uwepo wa hospitali hii ya wilaya hapa umepunguza kadhia hiyo kwa 90%, kwa maana huduma nyingi na wataalamu wengi wanapatikana katika hospitali yetu hii.
Aidha, Chikoka amemtaka mkandarasi wa mradi huo kukamilisha kwa wakati na kuwataka wataalamu wa afya katika hospitali hiyo kutoa huduma bora kwa wananchi bila upendeleo ili kuondoa malalamiko kwa wagonjwa wote wanaofika hospitalini hapo kupatiwa huduma.
Nitoe tu rai kwa wataalamu ambao wapo katika halmashauri hii kuanzia mkurugenzi na timu yake kuhakikisha kwamba hii miundombinu ambayo inayoendelea hapa inakamilika kwa wakati. Lakini nisisitize kwa wataalamu kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi, kwa sababu mwananchi yeye anachokitaka na anachofata ni tiba, lakini anachokifata yeye ni ahueni kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo nisisitize huduma bora, miradi kukamilika kwa wakati, na mimi kama kiongozi wa serikali ya wilaya nitahakikisha kwamba natembea mguu kwa mguu kusimamia hiyo miradi, natembea mguu kwa mguu kusimamia huduma bora kwa wananchi.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Musoma Dr. Ndulu Mahela ameelezea huduma zinazotolewa kwa sasa katika hospitali hiyo baada ya kukamilika kwa baadhi ya majengo na kuanza kutumika.
Kwa sasa tuna huduma ya OPD pamoja na huduma za ndani kwa maana ya wagonjwa wa ndani, na ukilinganisha sasa hivi upatikanaji wa wagonjwa au uwepo wa wagonjwa na kipindi cha nyuma, sasa hivi wagonjwa wanazidi kuongezeka, na hii ni baada ya baadhi ya majengo kukamilika, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuna wodi ya wanawake, tulikuwa tuna wodi ya watoto, tulikuwa tuna wodi ya wanaume, tulikuwa tuna wodi moja, lakini kwa sasa wodi zote zimekamilika na zinatumika.
Kwa sasa kwa upande wa wagonjwa wa nje tunapokea kwa mwezi kwa takriban wagonjwa zaidi ya 500, lakini kwa wagonjwa wa ndani si wengi sana, si zaidi ya 200 kwa mwezi.
Timu ya ukaguzi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu imeeleza kuridhishwa na utekelezaji wa mradi wa jengo la kitega uchumi la halmashauri ya jiji la Tanga la Dr. Samia Suluhu Hassan Business Center lililopo Kange, kituo kikuu cha mabasi jijini Tanga. Nuhu Stima anatupasha zaidi.
Akizungumza baada ya ziara ya kukagua jengo hilo la kitega uchumi, mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Haji Janabi, amesema timu imejiridhisha kuwa ni mradi wenye manufaa makubwa kwa halmashauri na wananchi.
Kusema kweli miradi hii ni mizuri, na sisi kama timu kutoka Waziri Mkuu imekuwa imetupa fursa ya kujionea maendeleo ambayo yamefanikiwa. Ni mafanikio makubwa kwa jiji la Tanga na kwa wananchi wa Tanga kwa ujumla, na kwa kiwango kikubwa Ukitekelezwa miradi hii, kwa maana ikianza kufanya kazi kama ambavyo imekusudiwa, italeta tija kubwa kwa jiji letu la Tanga na wakazi wake kwa ujumla, kama mtu mmoja mmoja, lakini jiji kwa ujumla wake. Ni kitega uchumi kizuri, tumekikagua, tumekiona, tumefanya tathmini ya jumla na kujiridhisha kwamba ni mradi ambao una manufaa makubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Bi Sakina Mwinyimkuu, amesema uwepo wa miradi mingine karibu na kitega uchumi hicho ikiwemo kituo kikuu cha mabasi Machinga Complex na kituo cha malori na daladala kutapelekea kukua kwa uchumi wa eneo hilo.
Kwa kweli mradi huu ambao tumeutembelea wa Kange Business Complex hapa Tanga, tumeona ni mradi ambao kwanza mradi umeandaliwa vizuri kwa maana ya malengo yake, na kwa nature ya jiji la Tanga tumeona ni mradi ambao unaweza ukawa na manufaa zaidi kwa kukuza uchumi eneo hili, na sasa hivi tunajua jiji la Tanga linafunguka. Jiji tayari wamesha play part yao kuweka hili jengo. Wafanyabiashara wa jiji la Tanga nadhani ni muhimu sasa wao waweze kulitumia.
Kwa upande wake, afisa mipango halmashauri ya jiji la Tanga Kelvin Munuo amesema mradi huo ulioanza kutekelezwa mwaka 2019 na kukamilika mwaka jana 2024 umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 8.
Mradi huu ulianzishwa na serikali hasa kwa maana ya halmashauri ziweze kujitegemea kwa maana ya mapato ili kupunguza dhana ya utegemezi kutoka serikali kuu. Mara baada ya matumizi ya jengo hili kuanza, halmashauri itaweza kupata zaidi ya shilingi milioni 325 kwa mwezi, pesa ambazo kwa sehemu kubwa sana zitaweza kuinua uchumi au mapato ya halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Wito kwa wafanyabiashara wajitokeze kwa ajili ya kuchukua maeneo ambapo baada ya kukamilika kwa mradi wa jengo la wafanyabiashara mbele yetu hapa kutakuwa na fursa nyingi sana za watu kuweza kujipatia kipato kutokana na kukamilika kwa mradi huu wa jengo la kitega uchumi la Samia Business Center.
Tukielekea kisiwani Unguja, zaidi ya watu 400 wamepatiwa vipimo na matibabu ya macho katika kambi ya siku moja iliyofanyika katika eneo la Mtoni, ikijumuisha shehia 5 za jimbo la Chumbuni, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa Wizara ya Afya kusogeza huduma za matibabu karibu na wananchi.
Zoezi hilo limefanyika kutokana na maombi ya wananchi wa eneo hilo baada ya zoezi lililofanyika siku ya uoni duniani ambapo zaidi ya watu 200 walipatiwa miwani na matibabu mengine ikiwemo mtoto wa jicho.
Kuna maradhi mbalimbali, lakini hususan ni ile miwani ya kusomea. Uhitaji umekuwa mkubwa na Maisha Med wameona ni vyema wakatusaidia tena. Kwa hiyo amerudi tena, tunafanya zoezi hili bure kwa uchunguzi mbalimbali wa afya ya macho. Kuna wale wenye mtoto wa jicho, tunapima presha ya macho hapa, tunapima na miwani na ushauri pia tunatoa, na wale tunaoona wana changamoto zaidi ambazo zinahitaji further intervention kwa hospitali yetu ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tunawapa rufaa, wanakwenda kule kwa vipimo zaidi na ikiwezekana upasuaji, hasa kwa wale wenye mtoto wa jicho.
Zoezi hilo limeendeshwa na Wizara ya Afya kitengo cha macho kwa mashirikiano na wadau kutoka shirika la Maisha Meds waliojikita kusaidia jamii kupata vipimo na miwani kutokana na ongezeko la watu wanaosumbuliwa na maradhi ya uoni hafifu.
Tunasaidia au tunatoa miwani ya kusomea kwa watu wenye shida ya kuona karibu kuanzia miaka 40 na kuendelea. Kwa wale wote wenye matatizo ya kusoma au kuona karibu, kwenye hizi outreach tunazofanya miwani tunatoa bure, na ikitokea baada ya outreach mtu hakufanikiwa, hakupata nafasi ya kuja kuchukua miwani, kuna baadhi ya taasisi au facility tunafanya nazo kazi, maduka ya dawa sana sana, na baadhi ya dispensaries ambao tushakwisha kuzisajili tunafanya nao kazi, ila wao hawatotoa bure. Wao watatoa miwani kwa shilingi 3,000 miwani moja, si zaidi ya hapo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma kupitia kambi hiyo ya siku moja wameishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Afya na kuwataka wananchi kutumia fursa za matibabu zinazotolewa kwenye jamii.
Zoezi la upimaji wa macho kwa kweli limefurahisha na nimelipenda sana, na huduma zao zimekuwa ni nzuri sana sana sana, nimeshukuru. Na hata hii miwani niliyovaa nimepewa hapa hapa kwenye huduma ya macho.
Wito wangu kwa wananchi wakisikia zoezi kama hili, aidha la macho, wakiambiwa masikio, wakiambiwa presha, chochote ambacho kinahitajika katika miili yetu au afya zetu, basi naomba wahitajike waje kwa wingi. Kama lolote litatokea, ushauri wataupata hapa hapa, lakini wasikae mitaani wakapeana fikra potofu.
Nako kisiwani Pemba, wazazi na walezi kisiwani Pemba wametakiwa kushirikiana katika malezi ya watoto ili kukomesha vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi yao ambavyo vinaonekana kuzidi kukithiri katika baadhi ya maeneo, hali inayopelekea mmomonyoko wa maadili katika jamii. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio na Nuhu Stima.
Wito huo umetolewa na wadau wa sheria pamoja na wananchi mbele ya wasaidizi wa sheria Wete Kaskazini Pemba, wakisema ipo haja ya wazazi na walezi kushikamana kwa pamoja ili kukomesha vitendo viovu katika jamii.
Udhalilishaji hapo unakianza wewe mama kwanza, kulingana na misingi hiyo, kwa sababu kama ungalimwambia huyu mume aliyekuoa, bana, mimi nina mtoto kweli, nahitaji kuolewa, muda nimeshaishi sana, lakini mtoto wangu nahisi, kwa sababu baba unapokaa naye unamjua mazingira yake.
Mfano wa kamba, kamba ikiwa nzima, kwa sababu mko kwenye ndoa, mtakuwa vizuri. Mkishaachana inakatika. Ikikatika, ukitaka kuifunga mapungufu yataonekana tu, kwa sababu huku kuna fundo na huku kuna fundo, hamtakuwa vizuri kama mlivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo ni lazima kimaumbile haya matunzo ya watoto, mimi naamini yatashuka.
Mama na baba.
Aidha, wameitaka mamlaka husika kuweka sheria zitakazosaidia kudhibiti vitendo vya udhalilishaji na kutoa wito kwa wazazi na walezi kufuatilia mienendo ya watoto wao.
Sheria, mabadiliko ya sheria ndio kitu cha msingi sana kwenye hili. Nadhani Mheshimiwa Makame alizungumza kitu kinataka kupangiwa sheria yake ili itekelezwe kwa namna ile, lakini pia Shoka kuna mambo ameyazungumza pia yanagusa kwenye sheria pia. Kwa cha msingi kitu kubwa ni sheria na serikali kuisaidia wananchi katika hizo harakati za kuhakikisha kwamba vijana hawazaliliki.
Wazazi tunajisahau. Mtoto wako anatoka ndani na baibui, lakini unamkuta kwenye mkutano na suruali. Tunakwendea wapi? Na ikiwa tutaendelea hivi hivi, kwa sababu mimi ni mpenzi wa chama fulani, mwanao anavaa kisuruali huko, barobaro anamfuata, hamwachi.
Kwa upande wake, afisa msaidizi wa sheria wilaya ya Wete Omar Abdallah Nasser amesema lazima kuwepo na ushirikiano baina ya jamii, vyombo vinavyohusika ikiwemo mahakama ili kuwepo urahisi wa kupata suluhisho la kesi za vitendo vya udhalilishaji na ukatili dhidi ya watoto.
Kesi nyingi ambazo kwa zinatoka katika ngazi ya jamii mwisho zinaishia katika mahakama. Kwa hiyo tunaweka hatua karibu watu wa mahakama ili hizi kesi ambazo kwa tutaziibua basi iwe ni rahisi kusikilizwa bila kuwa na changamoto ya kwenda na kurudi bila kupata suluhisho.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji, karibu kwa upande wa habari za kimataifa.
Waziri wa Uingereza John Healey amesema wanajeshi wa Ulaya wako tayari kutumwa Ukraine katika wiki zijazo iwapo Rais Donald Trump na Vladimir Putin watakubaliana kuhusu usitishaji mapigano. Amezungumza hayo katika mhadhara wa mwaka wa ulinzi wa meya wa London Healey na kusema kuwa Vladimir Putin anaiona Uingereza kama adui yake namba moja kwa sababu ya uungaji mkono wa nchi hiyo kwa Ukraine. Hayo yamejiri baada ya simu ya ghafla Oktoba 16, 2025 walipofanya mawasiliano rais wa Marekani na Urusi wakipanga kukutana mjini Hungary, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliposema licha ya kuwa hajaalikwa lakini yuko tayari kujiunga nao. Waziri Healey alipoulizwa iwapo wanajeshi wanaweza kutumwa kama makubaliano yatafikiwa katika muda wa wiki mbili zijazo, akasema ikiwa Rais Trump anaweza kuleta amani, basi watakuwa tayari kusaidia kupata amani hiyo. John Healey amesema wanachama wa muungano walio tayari, muungano wenye mataifa 26 ya Ulaya ulioanzishwa mwezi Machi na Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer ili kuhakikisha usalama wa Ukraine, wamekuwa wakitengeneza mipango ya kina endapo kutakuwa na usitishaji vita, huku ikielezwa kuwa chini ya mipango hiyo wanajeshi wa Uingereza wanaweza kujiunga na kikosi cha kimataifa kulinda mpaka wa Ukraine. Kwingineko, serikali ya Iraq imesema haitaruhusu ardhi na anga yake zitumike kutishia usalama wa Iran na majirani wengine. Msimamo huo umetangazwa na mshauri wa usalama wa taifa wa Iraq Qasim Al-Araji wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari aliofanya mjini Tehran akiwa na mwenyeji wake Ali Larijani, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran, na kusisitiza kuwa Iraki haitaruhusu kwa vyovyote vile kutumiwa ardhi yake au anga yake kutishia Iran au nchi yoyote jirani, na kuongeza kuwa Baghdad inaendelea kufungamana kikamilifu na makubaliano ya usalama iliyotia saini na Tehran. Aidha, mshauri huyo wa usalama wa taifa wa Iraq amebainisha kuwa nchi hiyo imewasilisha malalamiko rasmi dhidi ya Israel kwa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kulaani ukiukaji wa anga yake uliofanywa na Israel wakati ilipofanya shambulio dhidi ya Iran. Mwezi Agosti 2025, Iraq na Iran zilitia saini mkataba wa maelewano ili kuimarisha uratibu wa usalama kwenye mpaka wao wa pamoja. Itakumbukwa kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel ulifanya mashambulizi ya kivamizi mjini Tehran tarehe 13 Juni 2025 yaliyolenga maeneo ya kijeshi ya nyuklia na ya kiraia pamoja na kuwaua makamanda wakuu wa kijeshi na wanasayansi wa nyuklia. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, serikali ya Marekani inayoongozwa na Donald Trump imesimamisha shughuli zake kwa muda wa siku 20, ambapo jambo hilo lilianza Oktoba 1, 2025 na kulemaza shughuli muhimu za Marekani na kuashiria hatari ya kuzuka mdororo wa kiuchumi na mgogoro wa kijamii nchini humo. Shughuli za serikali ya shirikisho la Marekani zimesimama tangu Oktoba 1, 2025 kwa sababu ya kushindwa baraza la Congress kukabiliana na muswada wa bajeti ya Trump na kuelezwa kuwa hii ni mara ya kwanza kufungwa kazi za serikali kwa muda mrefu zaidi huko Marekani tangu mwaka 2019. Kwa mujibu wa Scott Bessent, waziri wa hazina wa Marekani, amesema mgogoro huo unasababisha hasara ya kiuchumi ya dola bilioni 15 kila siku, huku ikielezwa kuwa mgogoro huo umevuruga maisha ya mamilioni ya Wamarekani. Takriban wafanyakazi 750,000 wa serikali ya shirikisho, wakiwemo wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi, Afya na Biashara, wameachishwa kazi bila malipo huko Marekani, huku wengine milioni 1.3 wakiwemo wanajeshi na wasimamiaji wa sheria wakilazimishwa kufanya kazi bila ya malipo, huku utawala huo wa Trump unatumia fursa hiyo kuwafuta kazi moja kwa moja wafanyakazi katika baadhi ya mashirika ya serikali, hatua ambayo imezidisha mgogoro wa kifedha hasa kwa wafanyakazi ambao hawawezi kumudu gharama za maisha kama bima na mafuta. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Jumla ya wanafunzi milioni 1.58 kufanya mtihani wa taifa wa upimaji wa darasa la 4 utakaofanyika Oktoba 22 na 23, 2025. Serikali yatoa shilingi bilioni 4.6 kujenga majengo 16 na vifaa tiba katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara.
Katika rubaa za kimataifa, Iraq yapinga Israel kutumia anga yake kutishia Iran na majirani wengine. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha Kapu la Habari. Insha Allah, panapo majaliwa wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi Hilal Seif Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Naitwa Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Huku kwa siku ya kesho hali ya joto inaonekana zaidi katika magharibi mwa nchi, hususan katika maeneo ya mkoa wa Katavi ikiwa na nyuzi joto 35 kufuatiwa na nyuzi joto 33 katika mkoa wa Tabora. Mifumo ya upepo inatuonyesha siku ya kesho upepo kwa ujumla unatarajiwa kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi. Hali kadhalika ukanda wa Ziwa Victoria kutarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku hali ya ukavu ikitarajiwa katika sehemu nyingine za nchi. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Dodoma ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34. Mkoa wa Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na nguruma katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mbeya kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.